Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wetu wapendwa wa Sana TV, mada yetu ya leo ni mja bora ni yupi? Alhamdulillahi dhul fadli wal in'am, wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul jalali wal ikram, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna kitabal abrar lafi illiyina wama adraka ma illiyuna kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabuna alaya. Ndugu zangu, waja wa Mwenyezi Mungu wako wengi, lakini je, yupi mja ambaye ni bora? Tumeisoma aya hii kuonyesha kwamba waja walio bora ni wale ambao wamefikia katika viwango Allah anawaita al-abrar, waja wema wa hali ya juu. Ndugu zangu, honaka muslim wa honaka mu'min wa honaka muhsin. Kuna Muislamu tu wa kawaida na kuna muumini ambaye amepanda ngazi zaidi, lakini kuna yule ambaye aliyefika maqamul ihsan, katika viwango yeye anapomtumikia Mola wake yuko katika viwango vile vya antabudallaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, katika viwango vya kuona. Ndugu zangu, mja bora ni yupi? Mja bora ni yule ambaye kwanza anatambua lengo, shabaha na hatma ya uwepo wake hapa duniani. Na hiyo ni kama vile ilivyosemwa katika surati Dhariyat pale Mwenyezi Mungu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya hii fupi ambayo inayodhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaumba majini wala wanadamu, bali amewaumba kwa sababu ya kumwabudu. Said Qutbi katika tafsiri yake ameifasiri aya hii kwa kusema, inna hadhihi al-ayata al-qasira tadullu ala haqiqatin dhakhma, haqiqatu wujud al-insan fi hadhihi ad-dunya, wa hiya al-ubudiyyah lillah, an ya'lama al-'abd anna hunaka 'abdun wa rabb, 'abdun ya'bud wa rabbun yu'bad. Man adda hadhihi al-haqiqa faqad haqqaqa haqiqata wujudihi, wa man taqassara asbaha bila wadhifa. Aya hii fupi iliyomo katika surati Dhariyat inatambulisha juu ya maana kuu ya maana ya uwepo wa mwanadamu hapa duniani, na yenyewe ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ni mja kutambua kwamba honaka abdun wa rabb, kuna mja na kuna Mola mlezi. Abdun ya'bud, mja anaabudu, wa rabbun yu'bad, na Mola anaabudiwa. Man adda hadhihi alhaqiqa, yule ambaye atakayetekeleza hakika hiyo, faqad haqqaqa haqiqata wujudihi, huyo atakuwa ametekeleza maana ya uwepo wake hapa duniani. Wa man taqassara, na ambaye hatatekeleza hilo, asbaha bila wadhifa, atapoteza hadhi yake ya kuja hapa katika huu ulimwengu. Ndugu zangu, mja bora ni yupi? Waja wa Mwenyezi Mungu wako wengi, lakini mja bora ni yupi? Tunaona kwamba Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Madarij as-Salikin amemtaja mja huyo kwamba ni abdun alladhi gharduhu tatabbu mardati llahi aina kanat, Ni mja ambaye lengo lake kuu ni kuzifuatilia radhi za Mungu mahala popote zilipo. Wama yazalu mutanaqilan fi manazili al-ubudiyyati kullama rufi'at ilayhi manzilan amila biha, na yeye kazi yake ni kutekeleza utumishi wa Mola wake kila fursa na daraja inavyotaka afanye hivyo. Kwa mfano, tuko katika mwezi wa Ramadhani, mja bora ni yupi? Mja bora ni yule ambaye anaitendea vema, anaotendea vema mwezi wa Ramadhani, anatendea vema kutafuta rehma zake Mwenyezi Mungu, anatendea vema yale yanayompa msamaha wa Mwenyezi Mungu, anatendea vema mambo ambayo hatimaye yatamfanya yeye awe katika watu ambao walioachwa huru na moto wa Jahannam. Hakika waja wema ni wale ambao Mwenyezi Mungu amesema, inna kitaba al-abrar lafi illiyin, hakika vitabu vya waja wema wa ngazi ya juu vimehifadhiwa katika eneo linaloitwa Illiyin. Yani hata al-ism tadullu ala al-ula, Illiyin. Hakika amali za waja wema wa ngazi ya juu zimehifadhiwa katika eneo linaloitwa Illiyina, na inafata maadaraka, inafata. Na ni nani atakaye kujulisha wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nini hiyo Illiyina? Akaifasiri Mungu kwamba kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun, ni kitabu kilichoandikwa amali njema za waja wa juu, tena vinashuhudiwa vitabu hivyo na malaika wa ngazi ya juu. Kwa nini na malaika? Na malaika wa ngazi ya juu, kwa sababu hamuoni ndugu zangu, sisi kila mwaka katika mwezi wa Ramadhani kwamba huwa tunapata ule ujio ambao unaotajwa katika Suratul Qadri, kwamba katika usiku ule wenye cheo ambao unakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu amesema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika akiwemo arruh. Kwa hiyo lana fi kulli sanatin ziyarat as-samawiyati al-ulya allati laha ma'na wa laha maghza. Katika kila mwaka tuna ujio wa msafara kutoka mbinguni ukiwa ni wa malaika pamoja na mkuu wao, msafara ambao una hekima na lengo la kuadhimisha hadhi ya Qur'ani, lengo linalotambulisha ni kwa yani ni hadhi gani ya usiku ambao Mwenyezi Mungu aliuteua uwe ni usiku wa kuanza kuteremka maneno bora kwa ajili ya kupewa umati bora na kwa ajili ya kupewa bora ya mitume Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usiku bora kwa ajili ya maneno bora na kwa ajili ya umati bora na kwa ajili ya bora wa mitume Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mja bora ni yule ambaye miongoni mwa sifa zake kubwa anatambua na kuthamini na kuamiliana na nyakati zilizo bora, mahala, sehemu zilizo bora, watu walio bora na vitu vyote ambavyo vilivyo na hadhi mbele yake Mwenyezi Mungu. Mja bora ni yule ambaye anethamini zile nyakati bora zilizotukuzwa, wale watu bora waliotukuzwa, na kila kilichoamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba kiheshimiwe. Kwanza wanamuadhimisha Mwenyezi Mungu mwenyewe, pili wanamuadhimisha Sayyid al-Bashar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanamuadhimisha na kumtukuza mtukufu wa daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawaheshimu wazazi wao, wanawaheshimu wanadamu wenzao. Mja bora ndio huwa anakuwa hivyo. Mja bora ni yule ambaye huwa anazifanyia kazi nyakati na vitu vyote vilivyoadhimishwa na Mwenyezi Mungu. Maana hata hayo mema, ndugu zangu, kwa mja ambaye aliye bora, wanawachuoni wanasema tatadhaafu alhasanat bihasbi alazminati walamkinati wadarajatu alamil. Tatadhaafu alhasanat, mema huwa yanaongezeka maradufu malipo yake, bihasbi alazminati walamkinati wadarajatu alamil. Mema huwa yanaongezeka malipo yake kwa mujibu wa nyakati ambapo yalimotendwa mambo hayo, kwamba mtu ametenda lakini katenda mwezi wa Ramadhani, mtu ametenda lakini ametenda katika kumi la mwisho wa Ramadhani, mtu ametenda lakini ametenda katika usiku ambao Mwenyezi Mungu ameuita katika surati Dukhan ameuita Lailatul Mubarak, usiku uliobarikiwa. Na katika surati Al-Qadri Mwenyezi Mungu ameuita usiku wenye cheo. Hebu angalia vitu kama hivi, usiku ni wenye baraka na kitabu kilichoteremka ni chenye baraka. Kitabu chenyewe kilichoteremka usiku huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika wa hadha kitabun anzalnahu ilaika mubarak, na hiki ni kitabu ambacho tulichokiteremsha kwako ewe Sayyidina Muhammad, mubarak, chenye baraka. Kitabu chenye baraka, usiku wenye baraka. Hasa hii baraka ni nini? Mja bora ni yule ambaye huwa anatendea yale ambayo hatimaye yatamfanya awe ni mtu aliyebarikiwa, awe ni mbarikiwa katika mambo yake, mbarikiwa katika kazi zake, mbarikiwa katika kizazi chake, mbarikiwa katika mambo yake. Lakini ili neno baraka maana yake nini? Mal baraka, baraka ni nini? Huwa tunasikia bwana, usiku wenye baraka, kitabu chenye baraka, Mungu akubariki. Baraka ni nini? Mtazamaji wangu mpendwa, baraka ni nini? Albaraka hiya alkathra wa ziyada wannamaa wadawam. Baraka ya kitu ni ziada ya heri ya kitu kile. Baraka ya kitu ni kuzidi kitu kile. Baraka ya kitu ni kudumu kitu kile. Baraka ya kitu ni kukua kitu kile. Nitakupa mfano mmoja kutoka katika hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ili utambue kwa kifupi baraka ni nini. Safari moja Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake alikuwa yuko katika hali mbaya sana ya hali ya njaa. Akakaa katika sehemu ambapo huwa wanapitia masahaba. Kweli alipita Sayyidina Abubakari, akapita Sayyidina Umar, hawakumchukua. Lakini alipopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira anasema aliponiangalia tu, faarafa ma fi wajhi wa ma fi nafsi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuniangalia tu alitambua kwamba mimi kwa muonekano wangu nina tatizo la hali ya tumboni, njaa, hali mbaya. Akaniambia, ya Abahir, qultu labbaika ya Rasulullah. Akaniambia, ewe Abi Huraira, nikasema nakuitikia ewe mtukufu wa daraja, twende nyumbani. Tukaenda. Abi Huraira radhiallahu anhu anasema wakaenda na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawauliza mama zetu, je, kuna chochote hapa nyumbani? Wakasema pana bakuli kidogo hivi la maziwa. Sasa waliposema namna hiyo, Abi Huraira anaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda msikitini pana wageni ukawaite. Sasa kibinadamu Abi Huraira anasema nikaangalia sasa, haya maziwa yenyewe ni bakuli moja, kisha natumwa nikawaite watu ambao wanafika takriban 70. Sasa ni wapi maziwa ya bakuli moja na watu 70? Afadhali tu Bwana Mtume singeniambia tu Bwana Abi Huraira kaa kidogo hapa ujisevie. Lakini sasa ni Bwana Mtume ananiambia niende, na sisi tuna wajibu wa kumtii yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikaondoka nikaenda msikitini, nikaenda nikawaita watu, wakaja watu 70 kwa bakuli moja la maziwa. Haya, ikaja tena pointi ya pili, Bwana Mtume anamwambia Sayyidina Abi Huraira kwamba chukua uwape. Na nyinyi mnajua, watazamaji wangu wapendwa, mnajua kabisa kawaida ya mgawaji huwa anakula mwisho. Sasa Abi Huraira ndo akawa anajiuliza kibinadamu kwamba je, haya maziwa wataweza kunywa watu wote mpaka yanifikie na mimi? Basi akaanza Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu juu lake, anampa mtu mmoja, anakunywa mpaka anatosheka. Alipofika yule wa mwisho akampa Abi Huraira. Abi Huraira aliporejea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Hir, qultu labbaika ya Rasulullah. Akasema Bwana Mtume kuniambia, ewe Abi Huraira, nikasema labbaika, ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Baqitu ana wa ant, nimebakia mimi na wewe. Nikasema sadaqta ya Rasulullah, umesema kweli we Mtume. Bwana Mtume akasema kaa, iqud fashrab, kaa unywe. Basi watazamaji wangu wapendwa, hakuna mahala ambapo mimi huwa nacheka sana kufurahi kuliko pale ambapo Bwana Mtume akawa anamwambia Abi Huraira, ishrab ishrab, Abi Huraira kunywa kunywa. Basi mimi huwa nacheka kana kwamba Mtume alikuwa ametambua kwamba wewe bwana, si ulikuwa unadhani kwamba haya maziwa hayawezi kutosha na hao watu? Mimi ni mtume wa Mungu, mimi ni mtu, mimi ni bwana niliyobarikiwa. Hapa ndio kiini cha baraka zote. Kunywa Abi Huraira anasema hakuacha. Abi Huraira anasema mazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ishrab hatta qultu walladhi ba'athaka bilhaqqi bashiran la ajidu liya maslakan. Hakuacha Bwana Mtume kuniambia kunywa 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 mpaka nikasema naapa kwa yule aliyekutuma kwa haki uwe mwonyaji, sina tena nafasi ya kupitisha haya maziwa. Ndipo nilipoyarejesha kwake, na Bwana Mtume akataa, akaisema bismillahi na akanywa yale maziwa ambayo yaliyobaki, maziwa ya bakuli moja kunywewa na watu 70. Ili ujue mja bora ni yupi. Mja bora ni yule ambaye anayeamiliana na vitu vyote vitukufu, vitu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu alivyovitukuza tangu nyakati. Maana Mwenyezi Mungu wanasema wanachuoni, inna Allaha yakhtaru al-azminatu min al-azmina, anaziteua Mwenyezi Mungu ameziteua baadhi ya nyakati zaidi ya nyakati nyingine katika hadhi, katika utukufu, katika ubora, na ameyachagua maeneo. Wayakhtaru al-amkinatu min al-amkina, na Mwenyezi Mungu ameyachagua baadhi ya maeneo zaidi ya maeneo mengine. Huwezi ukasema kwamba Dar es Salaam inalingana na Maka, au Maka inalingana na Madina, au Madina inalingana na Baitul Muqaddas. Kila kimoja kina nafasi yake na hadhi yake katika miji hii. Na hivyo hivyo watu hawa unaowaona, watu hawalingani hadhi zao. Kwa hiyo tunatakiwa tu tuheshimiane, tuwaheshimu wanawachuoni wetu, tuwaheshimu Ahlul Bait wetu, tuwaheshimu masahaba, tuheshimiane. Ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe ameteua Watu katika watu akawapa hadhi zaidi, na lakini kiini kikuu cha hadhi ni namna gani wewe unavyoamiliana na Mola wako, ni namna gani jinsi unavyotumia vitu vyote vilivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, katika mwezi wa Ramadhani pana ule usiku ambayo imebidi Mungu apige hesabu. Imebidi Mungu apige hesabu. Maana yake kawaida kitu chochote ukitaka kujua ubora wake, si unapiga hesabu hata kwenye biashara. Kama hii biashara bwana, hii biashara ukinunua hivi ukauza kwa bei hii utapata faida hii. Biashara hii ukinunua kwa bei hii ukiuza hivi utapata faida. Basi hii hapa kwamba ni bora zaidi. Ule usiku ambao uliomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tuko katika baadhi ya masiku ya nyakati hizo, Mwenyezi Mungu ameuita Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Unaona, kapiga hesabu Mungu, Laila khairu min alfi shahr, usiku yani masaa 12, kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Unaiona hiyo hesabu? Mola wako anakupenda ili uje, ili uwe mja bora. Mja bora ni yule ambaye anayefanyia kazi vitu ambavyo vilivyotukuzwa ili hatimaye aweze kuwa katika viwango vya hali ya juu. Sasa kama Mola wako, na ndivyo ilivyo, anakuambia usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Yaani usiku masaa 12 umekuwa una ubora kimalipo na kihadhi kuliko miezi 1000. Yaani ina maana ukibahatika wewe kufanya ibada yoyote katika usiku huo, unaandikiwa malipo yanayozidi miaka 83. Sasa wewe hebu piga hesabu miaka 83 na uhai wenyewe wa siku hizi wangapi? Hebu watazamaji, hebu angalie, hebu acha niwaulizeni, hebu wanyanyue mikono hapa saizi watu ambao wana miaka 83. Bila shaka ni watu wachache. Yaani usiku ule unakuachia wewe kwenye daftari la mema yako mema ya zaidi ya miaka 83. Huo ndio usiku bora. Kwa hiyo waja wale ambao ni bora huwa wanayafanyia kazi maeneo haya kwa kutambua lile neno kwamba tatadhaafu alhasanat bihasbi alazminati walamkinati wadarajatu alamil, mema huwa yanaongezeka malipo kwa mujibu wa nyakati yalimotendwa na kwa mujibu wa eneo yalimotendwa mema yale. Kwa mfano, wewe umesali, lakini umesali katika usiku wa Lailatul Qadr na umebahatika kwamba uko Madina. Kwa hiyo ni jambo jema umelitenda katika wakati wenye baraka na hadhi, na umelitendea kwenye eneo ambalo lenye hadhi yake. Kwa hiyo waja wema ni wale ambao wanaotendea kazi nyakati, maeneo na vitu vyote ambavyo vilivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuliisoma ile aya mwanzo katika saa wakati tunamalizia kipindi hiki, inna kitaba al-abrar la fi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Hakika amali za waja wema zimehifadhiwa kwenye eneo linaloitwa Illiyina, na Mungu akamwambia mtume wake Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wama adraka ma illiyuna, na ni nani ambaye atakayekutambulisha wewe Muhammad ni nini hiyo illiyina? Akaifasiri Mungu kwamba kitabu marqum, kitabu marqum ni kitabu kilichoandikwa amali njema za waja wa hali ya juu, tena kinashuhudiwa na malaika wa ngazi ya juu, maana wao kila mwaka huwa wanakuja hapa duniani. Kwa hiyo sisi watu wa duniani hapa kila mwaka huwa tuna ujio wa ugeni kutoka mbinguni.
Ujio wa viumbe wenye hadhi, malaika, tena biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Kwa hiyo wao huwa wanakuja kushuhudia zile kheri mbalimbali ambazo tunazofanya. Kwa hiyo ndugu zangu, na ili utambue kwamba mja bora ni yupi, isikilize ile hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, man anfaqa az-zawjaini nudiya ila abwabil janna ya abdallah hadha khair faman kana min ahli salah du'iya min babi salah wa man kana min ahli siyam du'iya min babi rayyan wa man kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa wa man kana min ahli aljihad du'iya min babi aljihad. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah, fahal yud'a ahadun ila tilka alabwab kulliha? Faqala al-Mustafa, na'am wa arju an takuna minhum. Mungu atujalie katika hao. Mtu atakayetoa vitu vya aina mbili katika njia ya Allah ataitwa siku ya Kiyama kwamba ewe mja, hadha khair, haya ndiyo malipo. Faman kana min ahli salah du'iya min babi salah, atakayekuwa katika watu wa sala ataitwa katika mlango wa sala, na atakayekuwa katika watu wa saum ataitwa katika mlango wa Arrayyan, na atakayekuwa katika watu wa sadaka ataitwa katika mlango wa sadaka, na atakayekuwa katika watu wa jihad, watu wanayefanya juhudi kuipeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu, watu wenye vyombo kama hivi ambao wanafanya juhudi kuhakikisha neno la Mwenyezi Mungu linawafikia watu. Mwenyezi Mungu awalipe ndugu zetu wa Sana TV, wao na uongozi pamoja na watumishi wote katika kazi hii tukufu ya kulifikisha neno la Mwenyezi Mungu, na tuwape ushirikiano wa hali na mali katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Waman kana min ahli aljihad, na atakayekuwa katika watu wa jihad ataitwa katika mlango wa jihad. Ndugu zangu, maana ya maneno haya kwamba atakayekuwa mtu katika watu wa sala, ina maana mtu huyo amepiga sala, yani sala 100%, saum 100%, sadaka 100%, jihad 100%. Yani ndio maana yake. Yani ni mtu ambaye aliyepasi kwenye viwango vya sala, kwa hiyo ndio maana anaitwa kwenye sala. Na huyu mtu wa saumu ni mtu ambaye saumu yake ameifunga katika viwango. Sio sisi saumu zetu ndugu zangu tunafungia mazoea. Nahnu ja'alna al-ibadatu ada, sisi tumefanya saumu kama ni ada au desturi. Hautakiwi ufunge hivyo, unatakiwa ufunge kwa vigezo na masharti, ili hatimaye uweze kupata natija, uweze kupata matokeo. Na hapo nakwambia tu mtazamaji wangu mpendwa, hebu fanya tathmini. Saumu umejaliwa wewe na Mungu kufunga miaka 15 au miaka 20. Je, takwa ulio nayo inalingana na viwango vya saumu ulizofunga? Manake mwingine ndugu zangu, kila ikija mwezi wa Ramadhani yeye anakuja kuwauliza mashehe swali, alafu swali lenyewe unajua anauliza swali gani? Mtazamaji wangu mpendwa, anauliza, shekhe, naomba kuuliza. Haya, uliza bwana. Kama naishi na mwanamke bila ndoa, je, akinipikia uji unaswihi? Yaani wewe unauliza uhalali wa uji tu basi, kumbe mtoto wa watu unampenda, si muoe? Mbona matumizi ndio yale yale ndugu yangu? Sasa wewe unauliza uhalali wa uji tu eh? Mtu unakuwa umefunga saumu za miaka karibuni 30, lakini uchamungu ulionao kwenye moyo wako, mtu akiuangalia mwenendo wako na mtu aliyefunga hizo saumu vinakuwa havilingani. Na hivyo hivyo kuna watu waliobahatika vile vile kwenda hija. Mtu anakwenda hija nyingi sana, lakini ukiangalia yale matendo ambayo anayetenda na viwango vya hija alivyokwenda havilingani. Sasa ukiona wewe ndugu yangu, ukiona Yale matendo mema ambayo yameahidiwa na Mungu kwamba anayetenda matendo haya atapata malipo haya hapa hapa duniani. Ukiona ya hapa duniani huyapati, basi jua pana matatizo ambayo inabidi uyarekebishe, kwamba haiwezekani mtu aliyefunga somo miaka 45 na bado anaishi na mwanamke bila ndoa, na bado hawatii na kuwathamini wazazi wake, na bado ana mwenendo mbaya katika jamii. Kwa hiyo inakuwa yale matendo ambayo aliyoyatenda na mwenendo ambao anaokwenda nao kwenye jamii havilingani. Kwa hiyo mja bora hayuko hivyo. Mja bora yeye anakuwa ni mtu mwenye viwango ambavyo ataitwa siku ya Kiyama, kama tutakavyoona saa ya kumaliza hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayekuwa katika watu wa sadaka ataitwa kwenye mlango wa sadaka. Yaani ni mtu ambaye mwepesi kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, na katika mambo yote ya kheri mkono wake yeye ni mwepesi. Lakini vile vile na mtu ambaye anayefanya juhudi katika dini ya kusomesha watu, ya kutoa mali na njia mbalimbali za kuhakikisha jina la Mwenyezi Mungu linakuwa juu, huyu mtu naye ataitwa siku ya Kiyama. Ndipo alipouliza Sayyidina Abubakari swali muhimu sana. Sayyidina Abubakari, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, akamuuliza Bwana Mtume hivi, fahal yud'a ahadun ila tilka alabwabi kulliha ya Rasulallah, hivi kweli atapatikana mtu ambaye siku ya Kiyama atapiga yani AA zote? Yani kwenye mlango wa swala anaitwa, kwenye mlango wa saumu anaitwa, katika mlango wa sadaka anaitwa, katika mlango wa jihadi anaitwa. Hivi kweli yuko mtu wa aina hiyo? Sayyidina Abubakar anamuuliza Bwana Mtume Muhammad, yani huyo mja bora. Basi Bwana Mtume sasa akasema, naam, wako watu wa aina hiyo, wa arju an takuna minhum, na ninatarajia wewe Abubakari ni mmoja katika hao. Basi inshallah Mwenyezi Mungu nasi atujalie tuwe katika waja bora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.